Mpenzi wa Bongo Original Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel pendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wenu Sera, na leo bwana tunawaletea breaking news. Na ukisikia breaking news manake ni kwamba sosi yetu tunaitrust 100% na ni sosi moto moto, ni sosi yenye mavitu kweli kweli yani. Basi story ya leo kubwa ni kwamba ni ya mwanadada Jokate hatimaye katolewa posa. Tukumbuke kwamba mwanadada Jokate hii imekuwa ndoto yake muda mrefu sana. Amekuwa akitamani sana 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 kuweza kufunga ndoa au mwanaume wa kuweza kumtolea posa. Tujikumbushe kidogo, mwanadada Jokate kipindi anatoka na Hashim Thabit, kipindi Hashim Thabit ni mcheza basket maarufu sana huko Marekani. Basi Jokate alikuwa karibu sana na mamake Hashim na tulitarajia kuona ndoa, lakini mambo hayakwenda sawa. Na baadaye mwanadada Jokate tuliona pia kwa Diamond Platnumz walivyokuwa close na mama Diamond, na mwanadada Jokate aliexpect kwamba Diamond pia pale angeweza kumwoa, lakini yale mahusiano kidogo hayakudumu, yaliishia juu kwa juu. Basi mwanadada naye akajikuta ameingia kwenye penzi zito la Ali Kiba, mpaka mwisho wa siku Ali Kiba akaenda kuoa Mombasa na mwanadada Jokate akawa ameachwa bila bila. Watu wengi walimcheka sana, lakini mwisho wa siku tunamshukuru alhamdulillah Mheshimiwa Paul Makonda alivyomsogeza kwa mwenye nchi. Na basi hapo mwanadada Jokate alivyoingia UVCCM mpaka kuja kupata ukuu wa wilaya. Lakini kipindi chochote ndoto yake kubwa imekuwa ni kutamani kufunga ndoa, kupata familia, na tunaona kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi, kwa sababu Jokate ameamua kufunga ndoa na mpenzi wake huyu mpya aliyekuwa mpenzi wa Hamisa Mobetto, Fredvunjabei. Na mpaka hivi sasa tunavyoongea, wazee wa kwa Fredvunjabei wameshaenda kwa Jokate kutoa mahali inaitwa posa, na posa imepokelewa. Kwa maana hiyo, zile movie zote tulizokuwa tunaziona uwanjani ni kwamba Fred kamwambia Jokate yeye na Hamisa ni wafanyabiashara, they are partnering kwenye baadhi ya business project, ikiwepo Hamisa kama balozi wa Simba na pia ikiwepo kwenye maduka ya Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Fred na Hamisa ni business partners right now tunavyoongea, ila Jokate na Fred sasa hivi ni wachumba. Swali linakuja, maswali ni mengi kama jana tulivyoongelea kwamba itakuwaje, kwa sababu Hamisa Mobetto na Jokate urafiki wao haujaanza jana. Huwa kuna ile system pale Bongo, mamodo wanakuwaga na group lao, yani unaona wakina Noeli, wakina Hamisa Mobetto, huyu mfungwa na Jackie Cliff, Jokate, huwa wana group lao, wanajiona ni mamodo na ni mafashion na wanakuwaga na class yao. Kwa hiyo wao hata ule udangaji wao ni udangaji wa C Cliff na maeneo classic fulani. Alafu kuna group la mabongo movie ambao ndo kama wakina Wema Sepetu, Kajala na nini, hao wale ni wale wa kuitwa hoteli na kupewa tu dau. Kwa mamodo wanakuwaga na class fulani, na Jokate alikuwa ni group la mamodo na kina Hamisa na walikuwa ni marafiki muda mrefu, na ukumbuke kwamba tushai kuwaona hata kwa video ya pamoja wakiwa kwenye video ya Diamond pamoja Jokate na Hamisa Mobetto. Na apart from that ni marafiki wa muda mrefu. Hata Jokate alivyokuwa mkuu wa wilaya, mtu ambaye alikuwa anampa company sana huko Kisarawe ni mwanadada Hamisa Mobetto ambaye naye alikuwa anavuma sana. Kwa hiyo hatujajua kwamba hili beef lao litaishia vipi, na je, Hamisa akisikia hizi habari za kwamba Fred ameshatoa posa kwa Jokate itakuwaje? Tukumbuke kwamba hii haitakuwa kwa mara ya kwanza kwa mchumba wa Hamisa kwenda kumvalisha pete mtu mwingine. Tuanze kwanza na Majizo ambaye amemvisha pete Lulu na mwisho wa siku wamefunga ndoa na ni baba mtoto wa Hamisa Mobetto. Tuje kwa Diamond Platnumz ambaye naye amemvalisha Hamisa, lakini hata siku moja hajawahi kumclaim public. Na sasa hivi Fredvunjabei ambaye amekuwa ni mpenzi wa Hamisa wa muda kidogo na amefanya Hamisa ametulia sana, sasa hivi kwenda kumvalisha pete Jokate, kiasi fulani timu zitaanza kumcheka Hamisa. Tuna feel bad kwa sababu Hamisa ni mother of two and she's doing so well, na amejiweka classic fulani na anafanya vizuri sana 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 sana, anapata madili kama yote, lakini tunaona kwamba kwenye upande wa mapenzi bado hajabahatika kwa sababu anaamua kukaa na mtu anatulia, ila mwisho wa siku wanaume huwa wanaenda kwingine. Tukumbuke pia yule mchumba wake Alex ambaye Hamisa alimtambulisha kama mchumba wake na alikuwa Anapenda kuvaa jezi. Mwisho wa siku alienda kumvalisha pete ex wake ambaye ni Tahia. Kwa mwisho wa siku bwana, wachumba wa Hamisa wanaibiwa ama wanarudi kwa maex zao na Hamisa anabaki maskini tena yeye na watoto wake. We feel so sad kwa sababu oh, to be honest, kwenye hili swala zima la Fred Vunjabei ni Jokate ndo amemuiba na wamepoteza urafiki kwa sababu tu ya mwanaume. We don't want to wish it bad, but we believe like it's gonna end in tears. It's gonna end in tears. Freddy sio mtu wa kusettle na mtu kama Jokate kwa sababu Freddy ni party animal, ni watu wa mahenesi na mahouse party. Sasa je, akimuoa Jokate atapunguza hayo mambo ya party ambazo anaziandaa kila siku na too much money ama itakuwaje? Tuna watch hii movie closely. Lakini pia tukumbuke kwamba company ya Fred Vunjabei ilikuwa haimpendi sana Hamisa, ikiamini kwamba alikuwa anajiweka juu zaidi, yani akiwaona yeye anajiona yeye ndio yuko karibu na bosi, kwa alikuwa na ile kujiweka, yani hakuwa mshikaji wa watu wengi. Kwa hiyo nadhani hiyo pia imemkosti sana kwenye haya mahusiano yake, kwa sababu tukumbuke hata Whozu ambaye ni mdogo wake Fredi alikuwa na ana talk shit sana kuhusu Hamisa, na washikaji wengine wa Too Much Money ambao walikuwa wanatuletea umbea, wengi wanasema kwamba Hamisa alikuwa anajiweka juu sana, anajiweka kibosi, anajiweka kimadamu na anakataa kuwa mshikaji. Na tukumbuke Fredi ni mtu ambaye anakaa na wapambe 10 kidogo. Sasa Jokate sasa sijui kwamba atajishusha klasi hiyo ama ataendelea kukaa kiheshimiwa, na je, watamchukuliaje watu wa siasa ambao sasa walikuwa wanamuona Jokate kama ni role model na sasa hivi amechukua bwana wa rafiki yake na mwisho wa siku wanaenda kufunga ndoa. Tunasubiri hii ndoa kwa hamu kwa sababu tunajua kwamba itatikisa jiji na itatikisa mitandao, na tunaisubiri zaidi kwa hamu kwa sababu tunajua kwamba watu timu hizi zitajiunga tena, timu ya Jokate na Fredi, kutakuwa kuna timu ya Hamisa na ni zitakuwa ni bifu kaza kaza, kwa sababu muda mrefu sana sasa hivi kwenye mitandao hakuna bifu. Kwa hiyo sisi wa Mbeya tumekaa kitako, yani tuko na popcorn kama kawaida yetu na juisi, tunasubiri itakavyokuwa hot, yani timu ya Jokate Fredi na timu ya Hamisa Mobetto itakuwaje, kwa sababu of course timu ya Hamisa Mobetto huwa haishindi kitu, ile wale ni vichaa kweli kweli wale. Tunasubiri tuone huu umbea utakuwa umekaaje, na tunamsubiri mwanadada Jokate kama atakuwa so proud, kwa sababu to be honest kwenye hii swala zima la uwanjani Hamisa Mobetto ameweza kutrendi sana na ikawa inaonyesha kwamba Fredi bado anampenda Hamisa, lakini kulingana na wapambe waliotufikishia kuhusu swala zima la Fredi kutoa posa, anasema kwamba Fredi anampenda Jokate ila Hamisa ndio amegoma kuachika. Sasa hatujui sisi hapa tunasubiri tu, tunasema je, yupi ni mkweli? Kwa sababu kwa jinsi tulivyoona zile picha za uwanjani it looks like Fred ameshindwa kumove on, yeye ndo alimfuata Hamisa kule, lakini wapambe wanasema kwamba Hamisa ndio amegoma kuachika, which is which. Na tukumbuke kwamba ambaye alianza kumunfollow mwenzie alikuwa ni Jokate, ndo alimunfollow Hamisa. Hamisa yeye amekaa ametulia kabisa kwenye hekalu lake. Haya mambo yanazidi kunoga, yanazidi kuwa matamu sana. Endelea kubaki hapa hapa na usisahau kushare video zetu. Tusupport kwa kuhit your subscribe button na notification bell, kwa sababu tutaendelea kuwaletea sakata zima mwanzo mpaka mwisho, part 1 2 3 mpaka part ya 100 and 200 mpaka na nini na nini na nini. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Kisauti wenu Sera, niko hapa kuwahabarisha habari na maombea moto moto ya mjini. Bye bye, nina sign out.